Kuongewa na Muislamu yakaonekana kwamba ni maneno mabaya kwa Wakristo, lakini kwa sababu yametoka katika vitabu hawana budi Wakristo kuyavumilia. Vile vile kwa Waislamu kuna maneno ambayo tunaweza kuyaongea kupitia vitabu yakawa kikwazo kwenu, lakini kwa sababu ni majadiliano ya watu wa dini mbili tofauti, hamna budi Waislamu kuvumilia, ndiposa tuweze kusonga mbele. Hilo nilikuwa nataka kuliweka wazi. Kwa hivyo katika mihadhara hii, kama una pressure usiingie mahali hapa, kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukiwa umezidi kugonjeka, kwa sababu lazima uwe na uvumilivu. Mwenyekiti, naomba uanze kunihesabia muda. Anza saa hii kunihesabia muda. Tunaangalia ni ipi dini ya mitume na manabii kati ya dini ya Ukristo na dini ya Uislamu. Tunaposema ni ipi dini ya mitume na manabii, tunatembea na matendo yale ambayo mitume walikuwa wakiyafanya. Je, kwa saa hii ibada zile ambazo mitume walikuwa wakizifanya hapo awali, kwa saa hii zinafanywa na watu wa dini gani? Ndiyo maana ya mada hii, ipi dini ya mitume na manabii? Msomaji,
Ndiko mwalimu,
nataka kwanza msomee katika kitabu. Fungua kitabu cha Biblia.
niko nacho mkononi.
Umefungua?
Nimefungua.
Shukrani sana.
Asante.
Naomba kwanza unisomee katika kitabu kile cha Waefeso 2:20.
Kitabu ni kile cha Waefeso 2 aya ni ya 20.
Naam. Waefeso 2:20.
Haya, nimepata mwalimu.
Naam.
Waefeso 2 aya ni ya 20.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi: mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii.
Aha. Sasa Biblia inasema kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Inazidi kusema, naye Kristo Yesu mwenyewe
Aha. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni.
Yaani unapoangalia mitume na manabii, ujue kwamba kiongozi cha hao mitume na manabii ni Kristo Yesu mwenyewe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo andiko langu la utangulizi linaonyesha kwamba dini hiyo kwanza ambayo tunaitafuta hapa, lazima kiongozi wake awe ni Kristo mwenyewe. Otherwise unapopata dini nyingine yoyote ile ambayo inaongozwa na mtu mwingine mbali na Yesu, haiwi dini ya Mungu, kwa sababu maandiko yamesema kwamba Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tunaingia kwanza, tunatafuta neno dini manake ni nini? Msomaji, 399 Quran,
Niko 399 Qur'ani.
399 Quran. Kwa sababu tunapoangalia dini lazima tuanze kulichambua neno lenyewe, dini lina maana gani? Kwa sababu limekuja kwa hafidhi ya Kiarabu. Neno dini ni neno la Kiarabu. Vipi Kiswahili cha neno hili linasemaje?
Nimepata mwalimu. Barakallahu inasema hivi: sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnauliza watu, mnawazulia watu na njia, yani dini iko kwa mabano, dini ya Mwenyezi Mungu
Aha. Sema safi. Mnazuilia watu. Aha. Yani ya Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani tayari inaweka wazi ya kwamba kumbe dini maana yake halisi ni njia ya Mwenyezi Mungu.
kabisa,
Unaposikia neno dini, rudia katika maelezo yake ya Kiswahili utapata neno dini maanake ni njia.
njia
Tunasikia kwamba maliki yaumidin.
kabisa
Kwa hivyo dini maanake ni njia.
kabisa.
Unaposikia ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, kuna neno dini, tamko dini pale mahali. Kwa hivyo dini maanake ni njia. Je, Wakristo tunayo njia? Msomaji, Yohana 14:6.
Niko mwalimu. Yohana 14 aya ni ile ya 6.
6. Aha.
Aha. Yohana 14.
14:6. Tunatafuta ni ipi dini ya mitume na manabii?
Nimepata mwalimu.
Aha.
Inasema pumzi ya Mungu hivi 14:6.
Inasemaje? Sawa.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu mwenyewe sasa akasema mimi sasa ndimi njia. Tulia msomaji. Tumeambiwa kwamba njia manake ni nini kwa Kiarabu? Manake ni dini.
dini.
Yaani njia ni dini. Yesu anasema mimi ndimi njia. Endelea.
Inazidi kusema na kweli na uzima
Aha. Hiyo njia ni ya kweli. Hiyo njia pia ina uzima ndani yake. Sasa Kristo mwenyewe anasema mimi ndimi njia. Qur'an imesema njia manake ni dini. Dini ya kweli pale ndio tunaipata katika Yohana 14:6.
kabisa kabisa kabisa.
Tunaangalia ipi dini ya mitume na manabii.
Ibada gani ambayo ilikuwa ikifanywa na mitume na manabii? Je, ni watu wa namna gani wanaoifanya ibada hiyo? Ndio lengo letu la mada ya siku ya leo. Acha tuingie katika ibada. Manabii walikuwa wakiabudu vipi? Tunapopata ibada ya manabii ndio tutapata ni kina nani kati ya Wakristo na Waislamu wanaoenenda na ibada hiyo hiyo ya manabii, ndio tupate dini ya manabii ni dini gani. Msomaji, Danieli 6:10.
Niko mwalimu. Danieli 6:10.
Danieli 6:10. Naam.
Haya, nimepata mwalimu.
Aha.
Danieli 6 kitabu aya ni ile ya 10.
Aha. Danieli 6:10 nasemaje?
Inasema pumzi ya Mungu, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake.
Naam. Naam. Akaingia nyumbani kwake.
Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Naam. Safi, endelea.
Inazidi kusema akapiga magoti mara tatu,
Inasemaje? Danieli katika maombi akimwomba Mungu akafanyaje?
akapiga magoti mara tatu
Akapiga magoti mara tatu.
kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Naam. Ehe. Ehe. Tulia sehemu hiyo. Kwa hivyo Danieli kati ya kuomba Mungu akafanyaje? Akapiga magoti. Nabii Danieli akapiga magoti. Nabii nani mwingine kapiga magoti? Msomaji, Luka 22:40.
Niko mwalimu. Luka 22:40 inasema hivi, 22 aya ni ile ya 40.
40. Naam. Aha. 40. Safi.
Pumzi ya Mungu inasema alipofika mahali pale
Inasemaje? Alipofika mahali pale aliwaambia, aha.
aliwaambia, ondokeni kwamba msiingie majaribuni.
Sawa. Endelea.
Inazidi kusema mwenyewe akajitenga nao
Aha. Mwenyewe akajitenga nao.
kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Aha. Akapiga magoti akafanyaje? Akaomba. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba mfumo wa kuomba ukawa manabii wanaotumia ni kupiga magoti na kuomba.
Na kuomba
Wanaopiga magoti na kuomba kwa sasa si Waislamu, ni Wakristo.
ni Wakristo
Dini ya mitume na manabii inakuwa automatically ni Ukristo, sio Uislamu.
kabisa.
Lakini katika kuomba kwa Waislamu wanafanyaje? Waislamu wanasujudu, wanaomba. Lakini tunaona kwamba sijida haifanyi peke yake na Waislamu. Tunaona kuna watu wengine ambao wanafanya sijida ambao si mitume wala si manabii. Msomaji, tuwatoe watu hao,
Mwalimu, la si manabii.
si mitume wala si manabii. 720 Quran.
720 Qurani moja kwa moja 720
Quran. Naam. Ndio ukisikia neno sijida usiwe na maana kwamba tayari anayesujudu anamsujudia Mungu. 720 inasemaje?
inasema hivi, inasema mwalimu,
Inasemaje? Naam. Aha.
na wachawi na wachawi na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanasujudu, wanasujudu.
Sikiliza, Qur'an inasema na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanafanyaje? Wanasujudu. Wanasujudu. Kina nani hao?
Inazidi kusema
Ila tulia sehemu hiyo. Yaani sijida ikawa inafanywa na wachawi, wanaosujudu wakawa ni wachawi.
yeah.
Sasa dini ya mitume na manabii haiwezi kuambatana na ibada zinazofanywa na wachawi katika kusujudu.
Kabisa kabisa.
Wa manabii walipiga magoti katika kumwomba Mungu.
Wakash
Ukiona mtu anasujudu sujudu bila mpangilio, Qur'an inasema wachawi.
inasema yeye ni mchawi.
Sasa unapokuja hapa, tembea na hoja hiyo, tembea na andiko hilo, ambie watu kwamba andiko hilo mbona liko pale, nyinyi bado mnafuata ibada za wachawi, katika kusujudu mnasema mnamsujudia Mungu.
Liko pale ni kitabu chenu.
Kwa mwalimu, andika hiyo, andika, iandike kabisa hiyo, usisahau. Ukija hapa tembea na hiyo.
Anaitwa Isaka, nitambatiza.
Naam, msomaji, tunasonga mbele kuangalia ni ipi dini ya mitume na manabii.
Sema mwalimu, sema dini na manabii.
Tunasonga mbele kuangalia ni ipi dini ya mitume na manabii. Qur'ani 2:102.
2 2
102. 102. Inaitwa Surati Bakara.
2 102
102 inasemaje? Piga ufafanuzi wake moja kwa moja.
102.
Naam.
Haya,
Tunapoangalia dini ya mitume na manabii, kuweni waangalifu. Tunaangalia walivyokuwa wakiabudu mitume na manabii, halafu tunaangalia kati ya Wakristo na Waislamu kina nani wanaabudu mfano wa mitume na manabii walivyokuwa wakifanya. 2:102 ufafanuzi wake moja kwa moja inasemaje?
inasema hivi, inasema hivi, wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa manabii, yaani Suleimani.
Aha. Sawa. Naam. Safi. Aha.
Na Suleimani hakukufuru bali
Suleimani. Aha. Naam. Nenda ufafanuzi wake Suleiman anayetajwa hapa. Hiyo ndio ufafanuzi wake unapotangulia. 102 ufafanuzi wake. Inasemaje?
Asante mwalimu.
102 ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake. Kwa sababu kitu cha kwanza shikeni ya kwamba tumeona kwamba wanaosujudu ndani ya Qur'an wametangazwa kwamba ni wachawi. Sasa tunaangalia hawa wachawi, je, ni Wakristo ama ni Waislamu ambao sasa watakuwa wanaenda kinyume cha mitume na manabii?
Ina
Tunaangalia ni ipi dini ya mitume na manabii.
tafsiri kwamba mwalimu na kusomea Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Inasemaje? Aha. Sawa. Aha.
Mayahudi
Naam.
wanamwita Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, aliyepata ufalme kwa uchawi.
Wanamuita kidi. Aha. Sawa. Naam. Endelea.
Inazidi kusema si
Inasemaje? Si mtume.
mtume huyu bwana.
Aha.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Basi. Aha. Rudia tena. Rudia tena.
inasema hivi, na hawa wachawi wa Kiislamu ndio wanaosujudu,
Inasemaje? Wachawi wa dini gani? Ndio wanaosujudu hao. Hiyo ni Qur'ani na hawa wachawi wa Kiislamu.
ndio wanaosujudu
Wakristo hatuwezi kuingia katika kusujudu sujudu. Qur'ani imesema ni wachawi wanaosujudu.
kabisa.
Ndiposa mitume na manabii wakapiga magoti katika kumwomba Mungu. Tunaangalia ni ipi dini ya mitume na manabii.
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo kama unataka kuingia katika dini ya mitume na manabii, siku ya leo mlango uko wazi, uingie katika dini hiyo tuweze kwenda peponi.
uko wazi katika njia iliyonyooka.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
582 Qur'an.
582 Qur'an.
Sawa.
Mwalimu wangu niko fasta sana.
Najua ni maneno yanawachoma, lakini sasa inabidi mvumilie kwa sababu ndio maandiko yanavyosema.
Vumilia, vumilia.
Naam.
Tano ngapi mwalimu?
82 inasemaje?
582 inazidi kusema, inasema hivi, hakika hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine.
Naam. Naam. Hakika. Naam. Naam.
Halafu ikabanwa wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina waliokuwa na kitabu.
Endelea. Soma na mabano yake. Aha. Naam. Ni Mayahudi. Naam. Aha. Wasiokuwa na kitabu. Endelea. Naam.
Inazidi kusema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale
Aha. Na utawaona. Naam. Kwa urafiki na Waislamu. Aha. Wanaosema
wanaosema sisi ni Wakristo,
yaani Qur'an inasema kwamba walio karibu na urafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni Wakristo.
Endelea tupe sababu zake.
Ina tafsiri eh?
Endelea tunayo tafsiri.
Haya mwalimu, moja kwa moja katika
Inaendelea inasemaje?
inazidi kusema, aha, inazidi kusema, imebanwa tena,
Endelea hiyo aya pale inasemaje? Naam. Hayo.
hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Wako miongoni mwao Wakristo wanavyoni.
wana wavyoni wachao Mungu.
Tulia sehemu hiyo. Yaani Qur'ani inasema kwamba sisi ni marafiki ya Waislamu kwa sababu Wakristo ni wacha Mungu. Sasa mcha Mungu anaweza kuwa na dini ambayo si ya mitume na manabii. Inafaa mjiulize. Hii haina haja kwenda chuo kikuu. Akili ya kuzaliwa inaweza kuhoji hapo. Anayeitwa mcha Mungu lazima awe anadumu katika dini ya mitume na manabii. Na nikupatie challenge ndani ya Qur'ani yote kuanzia surati Fatiha mpaka surati Nas, hakuna aya yoyote inayosema Waislamu ni wacha Mungu.
Akili kichwani yote. Hakuna.
Naweka challenge, ikitoka mahali hapa leo hii na silimu na jina langu nitaitwa Osama bin Laden.
Hey.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna mwalimu, hakuna, hakuna.
Ina maana Wakristo sio wacha Mungu. Na kama Wakristo ni wacha Mungu, wanadumu katika dini ya mitume na manabii. Yupi mwanzilishi wa dini hii yetu? Waebrania 12:2.
Waibrania 12:2.
12:2. 2. Zimebaki dakika tatu, dakika mbili zimebaki. Tosha kabisa.
Waibrania
Hizo dakika mbili tosha kumfanya Muislamu kuwa Mkristo siku ya leo.
12:2, Waibrania mwalimu, inasema hivi, inasema tukimtazama, yani Yesu,
Inasemaje? Naam. Aha. Tukimtazama, yaani andiko hajasema tumtazame Muhammad.
Yesu, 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 Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama nani? Tukimtazama Yesu, aha, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Yaani imani yetu ya Kikristo kaanzwa na Yesu, timizwa na Yesu. Sasa wewe kwa nini uache kuingia katika imani hiyo, unaanzisha imani nyingine unaiita Uislamu? Kwa nini unafanya hivi?
Makosa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
12:106 Qur'an. 106.
12:106 Qur'an.
Inaitwa Suratu Yusuf.
Niko hapo mwalimu, niko hapo 12 100 na ngapi?
12:106. 106. Na 6.
106.
Aha.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Haraka haraka mwalimu, inasemaje?
Tunamaliza aya hiyo kwa sababu nimebakisha dakika moja.
Inasema hivi 106, na wengi katika wao hawa humwamini, hawamwamini Mwenyezi Mungu
Naam. Aha. Na wengi katika hawa Waislamu hawamwamini isipokuwa hawa, isipokuwa na huku wanatia ushirikina, yaani ni uchawi.
isipokuwa na huku na huku wanatia ushirikina, yaani uchawi,
Hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wanatia ushirikina.
ushirikina.
Twende fafanuzi yake tumalizane na hiyo dakika moja.
Hapo chini kabisa 102
Twende ufafanuzi wake 102.
ufafanuzi wake
Inasemaje? 106 ufafanuzi wake.
106 inasema, aha, inasema hivi mwalimu,
Aha. Naam. Aha.
Na haya hata petu hapa tunayo, yani hawa nayo, japo tunafuata Uislamu.
Na haya hata petu hapa Marereni tunayo. Ehe. Ijapo tunafuata Uislamu.
Yaani mwalimu kwa lugha nyingine wasema lakini inasema japo tunafuata Uislamu,
Ehe. Endelea. Japo tunafuata Uislamu, lakini
lakini tunatia ushirikina pia, yaani tunatia.
tunatia ushirikina pia. Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kimya. Basi nitarudi tena kwa dakika 10 kusema dini ya mitume na manabii ni ya Kikristo.
Ya Kikristo hakuna.
Hakuna dini nyingine ambayo ni ya mitume na manabii. Ingia katika dini hiyo tuweze kuirithi pepo ya milele na milele. Shukrani.
Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo mkutano unavyoenda, na kitu kimoja ambacho nitampa udhuru maskini mwalimu, ameshindwa kujua dini ya mitume na manabii inafaa ifundishwe vipi, yaani haijui kabisa hiyo mada. Na ukitaka kujua kwamba haijui, sikiza mwalimu bora, sikiza mwalimu bora, kwa sababu hajatoa andiko ndani ya Biblia wala ndani ya Qur'ani nasema Ukristo ni dini ya Mungu au mtume au Yesu ni Mkristo, hajatoa. Sasa dakika ni zetu 15, isipokuwa kuja kababaika, oh sijui kuna wachawi sijui nini. Haya yote maandiko yatatuwekea wazi. Ustadh Ishaq, dakika ni 15 ni zako, karibu katika mkutano huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa mandugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa kweli mada ya leo ni nzuri, ni ipi dini ya manabii na mitume? Lakini maskini pasta aliyetoka hapa amechanganyikiwa. Mada si ibada ya manabii na mitume waliabudu vipi. Hii ni mada imejitegemea peke yake, na dini ya manabii na mitume ni dini imejitegemea peke yake. Sasa pasta, umesahau kesho ndio siku ya je, manabii na mitume waliabudu vipi na sisi wanadamu tunaabudu vipi? Ni kesho, si leo. Leo mada ni ipi dini ya manabii na mitume? Ungetuambia Yesu alikuwa ni Mkristo, andiko ndiyo hii. Musa alikuwa ni Mkristo, andiko ndiyo hii. Ibrahimu alikuwa Mkristo, andiko ndiyo hii. Ukristo ni dini, andiko ndiyo hii. Lakini hujatoa ile kitu ambayo nimesikia amekuja kufanya hapa. Anajaribu kukoti baadhi ya aya za Qur'ani kisha anaitafsiri anapotaka yeye, kisha anatupia Waislamu lawama. Kwa mfano, amesoma Qur'an sura ya 7. Chukua hiyo Qur'ani ndogo nimeekelea hapo, sura ya 7 aya 120, kisha akapinda ulimi alafu akarusha kombora kwa Waislamu, wakati hii kombora si ya kwetu. Hebu sikia habari hiyo. Qur'ani haisomwi kanisa kanisa. Twende.
Saba
Hauwezi kusoma Qur'ani umevaa suti na tai ukaielewa, mpaka uvae kanzu. Twende 120.
ngapi mwalimu? 720 nasema kwenye kuandika.
Now
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
na utembee mkono charani kwa haraka kwa sababu ya muda.
Aya 720 inasema kwenye kuandika, inasema hivi: na acheni enyi watu maasi yote.
Now sura ya 7 aya 120.
Sura ya 720 mwalimu, niko hapo. 7,
Hata nimeweka hiyo kamba nimeweka katikati hiyo.
niko hapo.
720.
Naam.
Wakapomoka wachawi kwa nyuso zao kwa kumsujudia Mola wa viumbe wote.
Ehe. Ndio. Tulia akasema, unaona wachawi ndio wanaosujudu, kwa hivyo ukisujudu wewe unakuwa ni mchawi. Akaachia hapo. Lakini habari hii ilikuwa zungumzia nani? Habari hii ilikuwa ni wakati Musa alitumwa kwenda kwa Farao, kwenda kufikisha habari kwa Farao. Farao aliposhindwa, Musa alipatiwa miujiza, ile fimbo yake alikuwa akitupa inakuwa nyoka. Farao nao akaandaa wachawi washindaye na Musa. Musa alipokuwa anashindana wale wachawi, wachawi wa Faraoni wakashindwa. Wale waliposhindwa ikatokea namna gani? Twende.
Endelea ikisema kwa uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu waliuona,
Kwa uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu waliuona wale wachawi wakasema, ndio
wakasema tumemwamini Mola wa viumbe wote,
tumemwamini Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote, baada ya kuwa Musa ameshinda.
na yeye ni Mola wa Musa na Harun.
Naye huyo ni Mungu wa Musa na Haruni. Kwa hivyo ile ilikuwa ni kisa kinazungumzia kuhusu Haruni na Musa alipotuma kwenda kwa Farao. Kwanza Qur'ani isomu hivyo.
Sio mabenda hii.
Kama ni wachawi wako ndani ya Biblia, ninyi mkiwa ndio hao 13:6 Matendo, hao ndio wachawi hao.
Alafu ndio tuwafundishe dini.
Na leo tuwafundishe dini.
13:6 Kitabu cha Matendo inasema kwenye kuandika
Matendo Mitume. Huyo ndio mchawi mkubwa. Ukiona mchawi duniani ametoka hapo kwa Biblia. Twende.
13:6 Inasema mwalimu kwenye kuandika, walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Twende. Now. Asante. Wakamwona mtu mmoja. Nani?
mchawi, nabii wa uongo,
Twende. Tena alikuwa nabii wa uongo, tena alikuwa Myahudi, anaitwa nani?
Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Yesu. Unaona habari hiyo? Wachawi ndio hao huko. Funga hiyo. Usipite hapo tena. Ukipita kwenye korogesha mimi nakufuata huko huko. Hapa ni mahali pabaya, si mahali pake. Funga huko. Mada ya leo ni ipi dini ya manabii na mitume? Ndio somo ungeweka hapa, lakini kwa kuwa umekosa hoja unatafuta viraka viraka ili kubaisha watu. Sisi ndio walimu wenyewe, kaa hapa tukufunze. Sisi tulikuwa Wakristo kama wewe, tukaacha baada ya kuona ukweli. Ni ipi dini ya manabii na mitume? Hiyo ndio topic ambayo iko juu ya meza. Qur'ani 42 aya yake ni ya 13.
Niko hapo mwalimu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Twende. Asante. Anaambiwa Mtume Muhammad, tumekupa sheria dini ile ile. Hiyo dini alipatiwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alikuwa dini gani? Qur'ani sura 71 aya yake ni 28.
71:28 anasema kwenye kuandika namba 26 anasema na Nuhu akazidi kusema inasema Mola wangu
Anza 26 kwanza. Now na Nuhu, anza 28 sasa. Now Nuhu akasema, enyi waja wangu, nisamehe mimi na wazee wangu.
nighufiria mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Ni nani?
aliyekuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Ndio hali ya kuwa ni Muislamu. Unaona, kwa hivyo Nabii Nuhu alikuwa ni Muislamu. Kwa aya ndio hii imekauka. Endelea Qur'ani 13.
Niko hapo 13 nasema kwenye kuandika amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Now tumeona Nuhu alikuwa ni Muislamu. Tuende hiyo dini akafunuliwa wewe, maanake Mtume Muhammad. Muhammad kafunua dini gani? Qur'an sura ya 3 aya 102.
302 Qur'ani inasema
Anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna wa antum muslimun.
taqullaha haqqa tuqatih illa wa antum muslimun.
Twende wewe.
102 nasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili.
Naam, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, timaliza, wala msife. Unaona, Nabii Muhammad katangaza Uislamu, Nabii Nuhu katangaza Uislamu. Endelea na 43.
43 nasema amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu.
Na tumeona Uislamu, Nabii Muhammad. Na hiyo dini akapatiwa Ibrahimu. Ibrahimu alipatiwa dini gani? Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 67.
Aya 67 Qur'ani inasema kwenye kuandika
Anasema Allah, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin.
Yahudiyan minal mushrikin. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Now Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu mtii. Unaona, Nabii Ibrahimu, piga maelezo yake hapo Nani hapo?
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu?
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Twende.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabisa.
Na hiyo Nabii Musa na Nabii Isa ambaye ni Yesu, unaona ilikuwa ni Uislamu. Kwa hivyo Qur'an imesema naye Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Maliza kabla.
Endelea na 43.
Kabla haijaharibiwa.
Twende
Aya 43 akisema, na tuliomuhusia Musa, tuliomuhusia Ibrahimu na Musa.
43, endelea. Naam. Tuliomuhusia Ibrahimu na Musa. Musa alihusiwa dini gani? Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
Na Musa akazidi kusema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasemaje? Enyi waja wangu, ikiwa kweli mmemkubali Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye.
basi mwabuduni yeye,
Ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli.
ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli.
Kwa hivyo Nabii Musa anatangaza Uislamu, Nabii Ibrahimu alikuwa Muislamu, Nabii Muhammad alikuwa Muislamu. Nani wa mwisho hapo? 13.
Na tuliomuhusia Isa kwamba,
Na tuliomuhusia Isa, ngoja, Isa ndio Bwana Yesu. Yesu alikuwa dini gani? Pasta hapa amebabanya, hajatoa Yesu alikuwa ni Mkristo, na huyu ni Mkristo, kila siku atuimbia kwenye makrusaidi, Yesu ni Mkristo, Waislamu waokoke. Leo pasta atoe andiko Yesu ni Mkristo, Waislamu waokoke leo. Andiko moja tu, twende.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuenea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Aha. Alisema nini? Twende.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini yeye na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu.
Nini? Twende. Aha. Ni nani? Kumbe wanafunzi wa Yesu alikuwa ni nani?
Ni Waislamu.
Mwalimu wao alikuwa ni nani?
Muislamu.
Wewe pasta, kuja utoe andiko Yesu ni Mkristo. Itoke wapi? Itoke wapi? Wewe namna gani?
Waislamu takbir.
Sasa hii dini yetu sio dini ambayo tumeitengeneza. Hebu sikia habari hiyo, Quran sura ya 5 aya yake ni ya 3.
5 Suratul Maida aya yake ya 3 inasema 5:3.
Maida. Naam. Inasemaje leo? Naam.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi
Twende.
5:3.
Naam leo.
Chini hapo.
Inasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Naam. Naam. Leo ziko mbili hapo zinafuatana, sio? Naam. Ndio. Twende.
Leo nimekukamilishieni dini yenu,
Mungu asema leo nimeikamilisha dini yenu, kisha ameitimiza neema yake.
nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu
Yaani Mungu asema nimekupendeleeni Uislamu.
uwe dini yenu.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndio aliochagulia sisi kuwa ni Waislamu, sio kama nyinyi. Hii dini yenu mmetoa wapi? Quran sura ya 5 aya yake ni ya 14.
5:14.
14. Twende.
5:14 inasema
Inasemaje Qur'an hiyo?
aya 5:14, mwalimu niko hapo karibu.
Twende.
Inasema hivi, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Na kwa wale waliosema kwa hivyo wao ndio walijiita. Hakuna Mungu mahali anasema kuweni Wakristo. Wale waliosema sisi ni Wakristo, Mungu alichukua ahadi kwenu, lakini
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
maliza.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughudha mpaka siku ya Kiyama.
Nini? Na nini? Mpaka ndio unakuta hawa ni Wakristo lakini Wasabato walikuwa na abudu jana, na kuna wengine wanatoka kanisani leo hawaelewani. Kwa nini? Mliacha sehemu Mungu aliyowaambia mfuate, ndio Mungu akaweka uadui, hamuelewani nyinyi kwa nyinyi. Qur'an inakuwa iko tik, wewe ni wa Jumamosi na kuna Jumapili, hamuelewani. Yesu moja, Biblia moja, Mungu moja, mbona msielewane? Takbir!
La.
Ndio Qur'an, lazima maneno ya Mungu lazima iwe ni kweli, lazima ithibitike. Weka pembeni hiyo. Pasta alipokuwa hapa akasema ukiona mtu yote akisujudu huyo ni mchawi. Sasa swali, Yesu alikuwa akiomba Mungu namna gani? Kitabu cha Mathayo 26:39.
26 26
Kama ukimwona mtu yote akisujudu ni mchawi, basi mwingine huyu. Twende.
26 39, mwalimu anasema kwa wenye kuandika.
39. Naam.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani za Getsemane.
Enda 39 kwa ajili ya wakati.
Twende hapo.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Naam. Twende.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza huko kuhuzunika na kusononeka.
Twende. Naam.
Ndipo akamwambia, roho yangu inahuzunika sana, ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Naam. Kiasi cha kufa. Twende.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Hata kule twende.
Akaenda mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaangua kifulifuli.
akaomba.
Yesu akiomba kichwa iko wapi?
Iko kwenye ardhi.
Na pasta amesema ukisujudu wewe ni nani? Sasa Yesu ni mchawi?
4:10
Musa anasemaje kwanza kabla tuende 4:10 34:8 kitabu cha Kutoka. Pasta.
34:8 Kutoka 34:8
Hey. Yaani pasta hapo unazungumza na watu ambaye ni qualified walimu.
Bado dakika 4. Bado dakika 4 zake.
Twende. Aha.
34:8. Mwalimu, niko hapo.
Inasemaje?
Sekunde 20 tu.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Now Musa, asante. Hey. Hey. Musa anafanya nini?
Anasujudu, anasujudu,
Yesu anafanya nini? Muhammad na Waislamu wanafanya nini?
wanasujudu.
Sasa wewe yako pasta kutoa mpira magoti ulitoa kwa nani? Kwa mtume yupi? Wakati Yesu wako anasujudu. Biblia sheria yake inasemaje? 22:9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo wa Yohana
Ufunuo. Yaani pasta lazima unikubali mimi. Yaani wewe haujakaa kwenye chuo.
Nyanyua Biblia hapo.
Mimi nimepita katika chuo bwana.
Soma unyanyue Biblia hapo.
Nimepitia kwenye theology miaka 4.
Ipitie kabisa.
Nikawa ni bishop na experience ya kanisa 6 years nahudumia kanisa. Wewe hujakanyanga huko. Mimi ni mwalimu wako, unafaa kuniheshimu. Come to school. Nitakufunza bure. Waislamu takbir. Nitamfunza bure. Qur'an nakufunza bure, Biblia bure. Kiswahili lugha utalipia. Hakuna bure.
22:9. Mwalimu, dakika bado kidogo.
Inasemaje?
Inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Aha. Ndio. Hey. Asante. Na hey. Twende. Hey. Wale washikao maneno ya
Ipi?
ya kitabu hiki, umsujudie Mungu.
kitabu fanya nini? Mungu. Hiyo Biblia hiyo ina maana hamushiki na muamini. Sasa Ukristo, Biblia inasemaje? 15:18 wa Korintho wa kwanza.
15 15:18 inasema, Wakorintho ni wa kwanza kwenye kuandika 15:18 inasema, kwenye kuandika inasema hivi,
Napiga shindano kidogo. Inasemaje? Twende. Aha. Now.
Na hapo.
Aha.
inasema na hapo waonao stima, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na hapo na hapo
Hii ni 5:18 inasema, na hapo waonao,
15:18 Korintho wa kwanza. Biblia inasema na hapo wao nao
na hapo waonao waliolala, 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 na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
wamefanyaje? Kwani moto inakatakata bwana? Kwa hivyo kitabu kinasema kama wewe ni Mkristo umepotea. Kama wewe ni Muislamu 3:19 Qur'ani.
Ngapi mwalimu?
3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an inasema, bila shaka,
Mungu asema inna dina.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Inna Allah.
Ni nini?
ni Uislamu.
Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 85.
3:85 Al-Karim inasema kwenye kuandika, na anayetaka dini
Twende. Mungu asema na anayetaka dini.
isiyokuwa Uislamu.
Yaani Mungu asema mundu wonse ukwenda ndini ingi ite ya Uislamu ndikietikilo kwa Ngai. Wakamba ni wengi. Waislamu takbir. Mimi najua Wakamba wako wengi hapo, wananipata vizuri. Angalia watu wanacheka hapa. Mundu wonse ukwatia ndini ingi ite ya Kiislamu Ngai ndakamĩtĩkĩla. Takbir.
Allahu Akbar.
Soma andiko wewe. Aha.
3 Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
85. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na siku ya malipo
basi haitakubaliwa kwake, na ya akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa katika watu waliopata hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo ujumbe wangu umefika kwa mida wakati, dakika moja hainatosha ina kabisa.
Bado moja inatosha kumsilimisha.
Yesu alikuwa anafanya ibada yake wapi? Kanisani au msikitini? 4:14 kitabu cha Luka.
4:14 Luka inasema kwenye kuandika 4:14 kitabu ni cha Luka, mwalimu, inasema hivi, 14 inasema
Twende now. Yaani pastor akija hapa challenge atoe andiko, Ukristo ni dini ya Mungu kwa Biblia. Pili, Yesu alikuwa ni Mkristo, atoe. Tatu, wapi Yesu kaenda kanisa?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, na naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naam. Asante. Aha. Hey. Twende. Aha. Hey. Yesu alikuwa akifunza katika masinagogi.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Hey. Hey. Katika kama otondo wa ikithio cha Yesu athaitha nyumba yete wa sinagogi. Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey. Ni nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi, akakuta Wayahudi wenzake wamejenga msikiti, siku ya ibada akaingia kule. Wakristo leo mmetoka kanisani, aliyewaambia muende kuabudu kanisani nani, wakati Yesu wenu yuko msikitini? Chairman.
Waislamu, takbir, takbir, takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana.
Wazahaka albatil inna albatila kana
Hivi ndivyo mada inavyofundishwa. Wewe mchungaji mdogo mdogo unayekula miba ya samaki, wale wanaokula nyama ya samaki hawaji hapa, wako huko Nyali. Dakika ni 15 zimekatika, zimebakia dakika 10 10. Njoo upite kama alivyo.